Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 15. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimtumikia. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha leo Jumapili ya kwanza ya kipindi chetu cha Kwaresma katika mwaka B wa Kanisa. Tumesikia Injili takatifu ya Jumapili hii na sasa tunataka kuwaletea sehemu ya kwanza ya tafakari ya Injili hii. Tumesikia Yesu yuko jangwani. Jangwani ni mahali pa utulivu, hapana kelele, hakuna watu wala fujo za ulimwenguni. Yesu alijitenga na ulimwengu na malimwengu ili apate muda wa kutosha wa kutafakari na kuongea na Mungu Baba yake. Alikuwa akitafuta muda wa kusali kwa ajili ya utume wake uliokuwa ukimkabili, lakini alihitaji muda wa kuomba nguvu ya kuyakabili mateso yaliyokuwa mbele yake. Basi Yesu alienda jangwani ikiwa ni moja ya mikakati na mbinu zake za kivita, maana ilimpasa kushinda ili kuwakomboa watu kadiri ya mapenzi ya Baba. Ndo kusema basi zilikuwa ni siku 40 za taabu na misukosuko, lakini pia zilikuwa hizo siku zilizompa ushindi katika utume wake ujao. Ndugu zangu wapendwa, kule jangwani tunakutana na nafsi tano na kila nafsi inalo lake. Nafsi ya kwanza tunayokutana nayo kule jangwani ni nafsi ya Yesu. Huyu ni mhusika mkuu na ambaye ameenda jangwani ili kujiunda kwa mazoezi makali na magumu ya kufunga na kusali ili apate kuifanya kazi ya Baba yake, yaani ukombozi wa wanadamu. Hapa ndugu zangu, Yesu anachukua nafasi yangu mimi na wewe ambao tumeingia jangwani kwa kipindi chetu cha Kwaresma. Na basi tunahitaji kufunga kweli na kusali kweli ili tuweze kutimiza utume tuliopewa, yaani ukombozi wa roho zetu na wa ndugu zetu. Nafsi ya pili tunayokutana kule ni Roho Mtakatifu. Huyu ni kiongozi anayemuunda Yesu, anayemuongoza Yesu kwenda huko, lakini pia ndiye anayemuunda Yesu na kumjulisha sauti na kumsikilizisha sauti ya Mungu Baba yake. Ndiye anayemfunulia mitego yote ya yule shetani mwovu na kumjuza majibu ya kuitegua na kumhakikishia ushindi katika utume wake. Hapa Roho Mtakatifu anatumika kama nyenzo ya ufanisi. Sisi tunapokuwa jangwani katika kipindi hiki cha Kwaresma, muombe sana Mungu Roho Mtakatifu ili atusikilizishe sauti ya Baba na kutujaza nguvu za ushindi katika vita. Wapendwa ndugu zangu, nafsi nyingine tunayokutana nayo jangwani ni ile ya Shetani. Huyu kazi yake ni kuleta vishawishi. Anamletea Yesu vishawishi na majaribu mengi. Ndiye anayemletea Yesu vikwazo ili asiweze kuifanya kazi yake iliyompeleka huko, asiweze kuifanikisha. Hapa huyu Shetani anacheza nafasi ya kikwazo, ni Kikwazo kwa ufanisi wa utume wa Yesu. Hivyo sisi tunapokuwa jangwani katika kipindi hiki cha Kwaresma, tukumbuke kwamba yupo shetani pia ambaye hatapenda sisi tufanikiwe, na hivi ataleta vikwazo vya kila aina. Basi tujiambatanishe na Mungu ambaye daima atatufunulia mbinu za kumshinda yule mwovu shetani. Nafsi nyingine tunayokutana nayo kule ni ya malaika. Kazi yao malaika hawa ni kumhudumia Yesu ili apate kutimiza na kufanya vyema mazoezi yake yaliyompeleka huko, yaani ya kufunga na kusali. Basi wanamsaidia Yesu kuelekea kwenye lengo lake. Wanamwelekeza Yesu kwenye lengo lake na kumsaidia kulitimiza. Sisi ni lazima tunapokuwa jangwani tuwe tayari kuwasaidia ndugu zetu wanaohangaika na kutaabika, ili waweze kuyakabili matatizo yao, wafikie utu ambao Mwenyezi Mungu anaupenda kwa kila mmoja, na kila mmoja afikie kumwona Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho tunakutana na wanyama wa mwitu. Hawa wapo tu na hawajui nini kinachoendelea, ingawa wapo. Wanamuona Yesu, wanakaa naye, lakini hawaguswi naye. Aliwakuta na anaondoka, anawaacha. Wanamuona lakini hawaelewi nini kinachoendelea. Wanasikia lakini hawaelewi nini kinachoendelea. Ndiyo maana hawaguswi na chochote. Anawakuta na anaondoka, anawaacha jinsi alivyowakuta. Wapendwa ndugu zangu, sasa tutafakari sisi ni akina nani tunapojilinganisha na nafsi hizi tulizozisikia. Ni wazi kwa nafsi ya kwanza sisi ni Yesu, maana tuko jangwani, na kwa kuwa tumejianzia mfungo wetu wa siku 40 hatuwezi kukwepa majaribu. Basi tujiambatanishe daima na Roho wa Mungu ambaye alimsaidia Yesu. Je, sisi ni Roho Mtakatifu? Inawezekana ukawa Roho Mtakatifu kwa wengine, ukiwasikilizisha sauti ya Mungu Baba, ukiwasaidia kuwategulia mitego ambayo inataka kuangusha, na ukiwasaidia kufikia ushindi. Jitahidi uwe kwa watu Roho Mtakatifu. Yawezekana pia mwingine ni shetani. Je, wewe ni shetani kwa watu? Unakuwa kikwazo kwa ufanisi wao, unachochea uasi. Inawezekana unawaletea vishawishi na majaribu ya kila aina, wanashindwa kumwona Mungu kwa sababu wewe umewawekea uzibe. Mwombe Mungu akusaidie usiwe kikwazo kwa watu. Je, wewe ni malaika? Unawasaidia watu katika kipindi hiki kuwaelekeza katika lengo la mfungo, yaani kuhakikisha wanamrudia Mungu, wanasali vyema, wanamrudia Mungu, wanafanya toba na hatimaye wanaupata wokovu. Kuwa malaika kwa watu wa Mungu. Yawezekana wewe pia ni mnyama mwitu asiyeelewa, anaona lakini haelewi, anasikia lakini haelewi. Yesu aliwaendea huko lakini akawaacha jinsi alivyowakuta, maana hawakuguswa na uwepo wake. Yawezekana kipindi cha Kwaresima hakikugusi kwa lolote. Yawezekana huna mabadiliko yoyote unayoyafanya, hutubu dhambi zako, huungami, na hivi kipindi cha Kwaresima kitaondoka na kukuacha katika dhambi zako. Mwombe Mwenyezi Mungu akusaidie ili uweze kufanya toba ya kweli, usiwe kama wanyama mwitu wasioguswa na hili wanaloliona wala kulisikia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Tafadhali usikose sehemu ya pili. Msifu Yesu Kristo.